Napaa jukwani nikiwa mwingi wa masikitiko na maudhiko. Iwapo kuna lolote nitakalosema likuudhi au lililo kinyume na itikadi zako za dini, tamaduni au falsafa, naomba uniwie radhi. Hii ni sauti yake mtoto wa babu, Malenga wa Mlimani Wambugu Yusuf, mwana Mwafrika Mkenya halisi mwenye urefu wa mlingoti, weusi wa Kiafrika wa makaa au lami, mwenye sura mbaya lakini moyo safi. Hujambo na karibu kwenye simulizi hii ya falsafa za Mwalimu Yusuf iliyopewa anwani Kilio cha Mwanaharamu. Mmenisimanga tangu utotoni mkiniita mwanaharamu. Wengine wakaniita mwana msibaba na wengine wakaniita mtoto wa nje. Mkanidhihaki kwa kusema kwamba sitapata wala kurithi chochote katika ulimwengu huu zaidi ya pumzi nilizopewa na Mola. Nilipotaka kujua ni kwa nini, mkanijibu kwa kauli moja, ni kwa sababu mimi ni mtoto wa nje, mwana haramu. Nilipoteswa, niliponyimwa malazi na makazi, nilipokosa wa kunilisha na kunivisha, nyinyi watu hamkuona ajabu yoyote. Mamangu mkampachika majina ya kumkejeli, akakosa heri kiasi cha kutafakari kujisafirisha ahera. Hata wale wa uzao mmoja naye wakamsaliti kwa kufuata itikadi na tamaduni dhalimu. Kuolewa kwake na babangu wa kambo kukawa kama kisa cha mtu anayetoka kufiwako akienda kuliwako nyama. Masaibu yakamzidia maradufu. Laiti angalijua, angalikaa nje ya ndoa na kumlea mwanawe aliyemkopoa nje ya ndoa. Nikawa ndonda dugu katika ndoa yake. Kila kukicha vikawa ni visa na mikasa mama alipojaribu kunihimili na kunisetiri. Kiini cha haya yote ni mimi. Mimi Yusufu mwana haramu. Leo naiona ajabu kubwa. Nashangaa mmekaa na kutulia kumsikiliza mwana haramu. Ajabu iliyoje! Kumbe hakuna kidumucho zaidi duniani ila mabadiliko. Nitaivunja miko na kanuni zenu kwa kuuliza msiyotaka kuulizwa. Iwapo maswali yangu yatatosha kuwa nauli na daradara kunisafirisha kuzimuni, basi na iwe hivyo. Wanafalsafa husema kwamba dhambi kuu duniani ni kimya cha mwenye kujua wakati mambo yanaharibika. Nyinyi ni wasomi, wasomi waliobobea katika nyanja tofauti tofauti za elimu. Kikao hiki kina maprofesa na madaktari. Ningetaka mnieleze ni mtoto yupi duniani aliyezaliwa pasi baba. Iwapo yupo, basi nitaamini kwamba mimi ni mwanaharamu, na iwapo hayupo, basi nifahamisheni kati ya mwenye kuzaa na kutelekeza mtoto na mtoto mwenye kuzaliwa nje ya ndoa ni nani haramu? Na watumeni kwa huyu bwana aliyenileta ulimwenguni na kunitelekeza, akaniacha nikiukabili ulimwengu nikiwa bado mbichi. Mkimwona, mkumbusheni kwamba Mungu si mzee mkubwa. Leo kitendo chake dhalimu, mwambieni nimekifanya kuwa hadithi ya kuwakanya wengine. Mwambieni kwamba ninakisimulia katika majukwaa yenye hali na hadhi, ila nawaomba msimwambieni ninalipwa. Japo sina kisasi, nina machungu moyoni yanayonikera na kunikereketa, machungu yanayotishia kung'oa nafsi yangu kila uchao.
Si mara moja, mbili au tatu nimetanabahi kuondokea uso wa dunia. Niwaachieni ulimwengu huu nyinyi wana halali na vyote vilivyomo. Mvitwae, mvirithi na mvimiliki pamoja na vizazi vyenu. Nami Yusufu mwana haramu nizame katika ulimwengu wa wafu, huko kusikokuwa na mabishano wala ming'ang'anio ya rasilimali, huko kusikokuwa na watu haramu na wengine halali. Najua kwamba machozi ya rijali ni muhali, bali haya yangu nimeshindwa kuyasetiri. Nitalia, nitalia, kwani tangu utotoni machozi ndiyo yamekuwa dawa mjarabu ya kulainisha msiba wangu. Nitakoma sasa. Nimekumbuka la wahenga kwamba Mungu ana hanuni mashavuni, hununa ndani kwa ndani. Lakini enyi wenye kuzaa na kuterekeza, endeleeni. Wenye kutesa wengine kwa msingi wowote ule, endeleeni. Siku yenu ipo, na kama haipo duniani, kunayo ahera. Kumbuka dunia mwendo wa ngisi, dunia ni mduara, huzunguka kama pia. Nitamaliza mizungu sasa kwa kuwaombeni tuwe watu wenye utu, wala si vitu vyenye kutu. Kwa sasa niruhusu nikayafuta machozi yangu, na kwa leo hiyo ndiyo falsafa ya Mwalimu Yusuf.